Hello, karibu sana tuendelee kujifunza na kuboresha maisha yetu pia. Unafahamu kwamba kila unapotaka kuchukua hatua kubwa kwenye maisha yako, lazima kuna hali fulani ya hofu ambayo utakutana nayo. Na hofu hii inaweza ikakusababisha ujione kama vile ni mtu ambaye huna nguvu za kufanya yale maamuzi au kuchukua zile hatua. Hii inaweza ikatokea kwenye mambo mengi sana kwenye maisha yako. Kwa mfano, unapotaka kufanya maamuzi yote yale yanayohusiana na kazi, labda unataka kuacha kazi tuseme, unataka kujiajiri, lazima ukutane na hofu. Au unataka kufanya maamuzi wakati mwingine labda ya kuanza biashara, lazima utakutana na hofu fulani kwamba itakuwaje labda pesa zangu zikipotea, itakuwaje labda wateja wasiponilipa, itakuwaje labda bidhaa zikipotea njiani au zikiharibika au nikiagiza afu zikaja bidhaa ambazo sio zile nilizoziagiza. Hii yote itakuletea hofu. Maamuzi makubwa yoyote katika maisha yako lazima yataambatana na hofu. Hata kama kwa mfano unataka kuamua kuachana na mtu ambaye labda umekuwa naye kwa muda mrefu, kwa miaka mingi umeishi naye, lazima kuna hofu utakutana nayo. Na watu wengi sasa wakikutana na hii hofu huwa wanaamua kugairisha na kubakia pale walipo. Yaani kuna namna fulani kama wanaona kwamba siwezi kuendelea tena. Yaani kwao inawaambia kwamba hofu ni kama vile ni hali ya kuwazuia wao kufanya, which is not true. Hofu sio namna ya kukuzuia wewe kufanya. Hofu ni njia ya kukuonyesha wewe unachotaka kufanya kinahitaji ujasiri, kwa sababu kama hofu haipo, ujasiri hauhitajiki. Hofu tafsiri yake ni kwamba nahitaji ujasiri mkubwa zaidi kuweza kukabiliana na hichi kitu ambacho ninataka. Sasa kuna vitu ambavyo lazima ufikirie na uvitafakari unapotaka kufanya na ukajikuta umekabiliana na hofu. Jambo la kwanza, wakati wote ule ukiona kama kuna hofu fulani inataka kukabili, jiulize hichi kitu mimi ninakitaka kwa kiwango gani? Kwa sababu siku zote kitu chochote ambacho ni cha thamani na ni kikubwa unakitaka sana, maana yake utajitoa wewe mzima mzima, ningeweza kusema hivyo kwamba hutakuwa una uoga wa aina yoyote. Kwa hiyo kama ni kitu ambacho unakitaka kweli, usije ukaacha kufanya kwa sababu ya hofu, kwa sababu vitu vyote vikubwa kwenye maisha huwa hauletewi. Vitu vyote vikubwa kwenye maisha huwa unavitafuta, na mara nyingi unapovitafuta utahitaji kushinda aina fulani ya vita au mapambano ili uweze kukipata. Na msemo mmoja nilishakusikia mahali wanasema you cannot conquer what you don't confront, kwamba huwezi kukiteka au kukipata kile ambacho hujakipambania. Kwa hiyo lazima ujifunze kupambania vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama unakitaka kweli, mapambano hayaepukiki. Kwenye maisha haupati unachostahili, unapata unachokipambania. Unaweza kuwa wewe ulipo hapo unastahili kupandishwa cheo, unastahili kufanya biashara kubwa, unastahili kufanikiwa, lakini kwenye maisha, maisha hayako hivyo. Maisha hayakupi unachotaka tu au unachostahili. Maisha yanakupa kile kitu ambacho unakipambania. Kwa hiyo na wewe pia ukisikia hofu, maana yake ongeza nguvu ya mapambano. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie wakati wote wa maisha yako unaposikia hofu ni kwamba hofu haiwezi kuisha kwa sababu eti unaendelea kusubiri. Yaani kuna watu unajua wanaona kama vile nataka kufanya jambo fulani au kulikabili jambo fulani. Sasa nina hofu, ngoja ni buy time kwanza, afu baada ya muda baada hofu itaondoka. Sio kweli. Hofu haiondoki na wala haiondolewi kwa kuendelea kusubiri. Hofu inaondolewa kwa kuikabili. Kwamba you can only overcome fear by conquering the fear. Kwamba unaweza ukaishinda hofu kwa kuikabili hofu yenyewe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba ngoja nisubiri mwakani. Ngoja, hapana. In fact, kadiri unavyoendelea kusubiria ndivyo kadiri hofu inavyozidi kuendelea kwenye maisha yako. Kwa kama unataka kuishinda hofu na kufanya kile unachokitaka, hakikisha wakati wote ule unakifanya bila kujali. Wanasema hivi, courage is not an absence of fear. Courage is needed because there is fear. Kwamba ujasiri haimaanishi kwamba hakuna tunachokiogopa. Ujasiri maana yake tuko tayari kupambania na kukifanya kile tunachokiogopa. Kwa hiyo hauhitaji kuona na kujua kitu ili uchukue hatua ya kwanza. Wakati mwingine fursa zinafunguka baada ya wewe kuanza kuchukua hatua, kwa sababu kuna watu ambao wana hofu ya kufanya kwa sababu wanaona kama vile, yaani anapiga mahesabu, anaona kama vile mbona hichi kitu hakitatokea. Martin Luther King Jr. aliye kusema kwamba you don't have to see the whole staircase for you to start taking the first step, kwamba huhitaji kuona ngazi mpaka mwisho inaishia wapi ili uchukue hatua yako ya kwanza. Ni kama vile unavyosafiri sasa hivi kwenda mkoani. Kote ulipo, ukienda kutaka kwenda kwenye mkoa wa jirani, ukipanda gari mfano ni usiku, unawasha taa. Kwani taa zako zinaona mpaka mkoa wa pili?
Au hata kama ni mchana, wewe barabara unaiona mpaka mwisho inapoishia, si unaenda kulingana na kiwango unachokiona. Unapoendelea kwenda mbele ndio unaona zaidi. Kwa hiyo vivyo hivyo kwenye maisha pia kuna hofu hazitaondoka. Unapochukua hatua ndipo zile hofu zinazidi kuondoka zaidi. Mimi kwenye uzoefu wangu wa maisha ya kawaida nimegundua kwamba kuna vitu vingi unavyoweza kuviogopa ambavyo havistahili wewe kuviogopa. Siku utakapoanza kuchukua hatua na unagundua ulikuwa unaogopa bure tu, lakini sio kitu ambacho ulikuwa unapaswa kukiogopa kabisa. Tuendelee kujifunza zaidi kupitia mitandao ya Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kwa jina la Joel Nanauka. See you at the top.